Tunaweza kusema kuwa mengi sana duniani ni ya kujifunza, na kujifunza kwenyewe ni pale ambapo unaamua wewe mwenyewe kujifunza kwa vitendo, kwa sababu dunia haina elimu nyingine tofauti na vitendo ambavyo vinaweza kufanyika na wewe pia ukaiga. Hivyo ni vitu ambavyo vinafanyika sana sana kwenye maisha siku zote. Ukiona mtu amepiga hatua, unaweza kumuuliza pia amepiga pigaje hatua. Anaweza asikuambie yote ambayo amemfikisha hapo alipo, lakini yale machache ambayo anaweza kukuhusia yanaweza kuwa asilimia 25 ya mafanikio yake, pia yakakusogeza ukafikia mafanikio makubwa sana. Kwa nini nimesema hivyo? Ni kuhusiana na ndugu yetu Diamond Platnumz. Kwa wakati huu anazungumzika sana kwenye matamasha mbalimbali pale Marekani, pia ameonekana akifanya vizuri, lakini sasa hivi baada ya kwenda kuangalia show nzuri ya Chris Brown au Breezy, nadhani kuwa amepata muda mzuri pia wa kuingia backstage na kufanya mazungumzo na Davido ambaye yeye ndo alifungua moja kwa moja milango ya yeye kutoka kimataifa, na hicho ndo kitu ambacho tunaweza kumpongeza pia ndugu yetu Diamond Platnumz. Kwenye kujifunza kunaweza kusababisha baadaye ukaona amefanya zaidi na zaidi, tukaona mambo mazuri makubwa sana. Ni wakati pia wasanii ambao wako Tanzania kwenda kumfuata ndugu yetu Diamond Platnumz na kuachana bifu za ovyo na kuhakikisha kuwa wanaungana na kutengeneza battle nzuri, baadaye tukaweza kuiface dunia, tukaingiza muziki wetu wa Bongo Flava kwa nguvu kubwa sana duniani. Kwa nini nakwambia hivyo? Sasa hivi ana show nyingine ambayo anaipiga siku ya leo. Kwa ujumla ukiangalia safari yake za wiki mbili au sasa hivi ni wiki ya tatu inaelekea na ya nne inaweza kufuatia pia, ameweza kuwa na show kama tatu hivi kubwa, show tatu ambazo amefanyia England, lakini pia unaweza kuangalia Scotland pia alienda, show mbili alifanyia pale England, lakini show moja akaenda Scotland, nyingine ameenda Marekani, ni ya nne, sasa hivi ni ya tano. Zote hizi anapiga na ni yeye mwenyewe pia na madansa na vitu kama hivyo. Ni tour ambayo nadhani kwa itakuwa imekusanya mapato mengi sana kwa ndugu yetu Diamond Platnumz. Pia account itakuwa imenona, lakini pia unaweza kuangalia show pia jinsi ambavyo anazifanya kwa ustadi wa hali ya juu. Kwa nini nakwambia hivi? Amepiga show back to back, lakini inasababisha yeye mwenyewe kuwa mbunifu. Ukiangalia show ya kwanza ambayo ameweza kufanya pale London Uingereza, lakini pia kuja kuangalia show nyingine ambayo anaenda kufanya pia na nyingine ambayo anaenda kufanya kule Scotland, ukija kujumlisha na hii ameenda kufanya jana juzi kutoka pale Marekani USA, na siku ya leo pia unaweza kuangalia show zote zina utofauti. Huo ndio ukubwa wa kufikiri kwa msanii pia na kutazama namna gani mambo yanavyozidi kuwa. Unadhani kuwa video zote umeziona hapo juu jinsi ambavyo zinapita, show ambazo ameweza kufanya kwa ukubwa. Mimi naweza kumpongeza asilimia 100 kwa kazi ambayo ameweza kuifanya. Big up sana kwake kwa sababu amezidi kupeperusha bendera, lakini story anazidi kuiweka siku hadi siku. Leo anaweza kupanda jukwaa moja na ndugu yetu Burna Boy, Wizkid, wote pia watapanda jukwaa moja. Lakini kwenye jukwaa hilo pia Mr Flavour pia atakuwepo. Nadhani ule wimbo wao pia unaweza kuhusika na mambo mengine akazidi kuwa mazuri sana. Siri ya hichi kitu ambacho anakifanya, nadhani kuwa kuna mengi sana ambayo yapo kwa sasa hivi. Tunaweza kusema kuwa management ya Diamond Platnumz imekuwa mfano mzuri wa kuigwa hapa Tanzania. Nadhani kuwa hata hao ambao wanafikiria kuwa mameneja wa wasanii mbalimbali, kuna kitu ambacho wanatakiwa wakachukua kwa Salama SK. Amesimama kama manager kweli kweli, lakini pia ukiweza kusikiliza hata interview ambayo aliweza kuifanya pia wakati wakiongeza mkataba wa kuwa kuitangaza Pepsi, naweza kusema hivyo. Wakati huo walizungumza mengi na kusema kuwa wanaweza kugombana wiki nzima, lakini kazi zikaendelea kama kazi. Sasa huku kwetu nadhani kuwa ni wakati pia wa Harmonize, wasanii wengine Alikiba, kina nani wajifunze kupitia mifano mizuri sana kutafuta mameneja ambao wanaweza kuwatafutia masoko na baadaye wakatoka wakapush shughuli zao na zikaweza kufika kimataifa zaidi. Yote kwa yote, hapa ndani ya Zoa TV nitakusogezea show nzuri kabisa ambayo inafanyika usiku wa leo majira ya saa 5 pale London Uingereza. Pia amerudi pale pale ambapo alianzia. Naweza kusema kule alipoanzia ndo amerudi huko huko, atarudia huko huko kurudi Tanzania na mambo yatazidi kuwa mazuri sana. Hii ndio Zoa TV, hakikisha unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, tuzidi kujenga familia yenye nguvu.